Hello community, hello Watanzania wote kwa ujumla, hello pioneers wote nchini Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, Congo, Malawi na East Africa yote kwa ujumla. Hello kwa wale wote mtakaosikia lugha ya Kiswahili na kuielewa vizuri zaidi. Kwa majina naitwa Kiongozi Anti Abdalla Nassor. Leo ikiwa ni siku ya tatu katika mwendelezo wetu ule wa uchambuzi wa Pi Day 2, namkaribisha kwenu kiongozi atakayefuata kutoa uchambuzi kwa kile kipengele ambacho ametuandalia kutupa siku ya leo. As a pioneers, tutulie tupokee madini kutoka kwa kiongozi wetu huyu ambaye tuko naye leo hapa. Karibuni sana.
Habari za muda huu wana Pi wenzangu, vipi hali zenu? Natumai nyote mpo wazima afya. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mpaka muda huu nipo mzima afya, na vile vile nawashukuru viongozi kwa kuweza kunipa nafasi na mimi niwe miongoni mwa kuwa presenter kwenye mafunzo ambayo tunahitaji kuyatoa. Kikweli jamani, tarehe 28 mwezi wa 6 2024 Core Team wameweza kuleta announcement kubwa sana, na ile announcement ambayo wameweza kuileta Core Team, ile announcement ina mambo mengi sana tena sana ambayo tunahitajika sisi pioneers au sisi community ya Pi tunahitajika tuweze kuyafahamu, lakini viongozi wamejipanga kwa ajili ya kuwapa watu mafunzo na wao community wengine waweze kufahamu ile announcement ambayo imetolewa. Mi binafsi nimepewa vipengele viwili ambavyo ninaweza kuvielezea au kuwafundisha ili community ya Pi waweze kuvifahamu. Kipengele cha kwanza ambacho nimeweza kupewa mimi ni Fireside Forum, na kipengele namba 2 ambacho nimeweza kupewa mimi ni social profile. Kabla sijaenda moja kwa moja, kwanza kuna kauli Core Team wameweza kuisema, wanasema hivi ni kwamba Pi sio sarafu fiche, lakini pia Pi ni mtandao wa kijamii. Kauli hiyo imepelekea ni kwamba waweze kuanzisha hizi program za mitandao ya kijamii. Wameweza kuunda kwanza Fireside Forum, baadaye ndo wakaweza kuleta social profile. Hizi ni programu mbili ambazo zote zinahusika kwenye masuala ya mitandao ya kijamii. Wacha niende moja kwa moja kuweza kuelezea kipengele namba 1 ambacho ni Fireside Forum. Fireside Forum, huu ni mfumo unaweza kutengeneza mkutano wa moja kwa moja au mazungumzo ambapo waanzilishi wa mradi, watengenezaji au viongozi wengine wanawasiliana moja kwa moja na jumuiya ya watumiaji. Katika mazungumzo hayo wanaweza kushiriki habari mpya, kujibu maswali na kujadili mipango na maendeleo ya mradi. Kiuhalisia, hii ni njia ya kuwashirikisha wanajamii na kuwapa fursa ya kupata habari za moja kwa moja kutoka kwa viongozi wa mradi. Hayo ni maelezo mafupi sana ambayo ya Fireside Forum. Ila tufahamu kuna sababu nyingi ambazo zimeweza kupelekea kuweza kuundwa hii programu ya Fireside Forum, ila mimi kwa muda huu nitaelezea baadhi ya sababu ambazo zimeweza kupelekea kuundwa kwa hii programu ya Fireside Forum. Sababu ya kwanza, kuwashirikisha au kushirikiana na jumuiya ya waanzilishi wa Pi Network. Sababu ya pili, kujenga uaminifu. Sababu ya tatu ni kuelimisha wanajamii, na sababu ya nne, na kwa muda huu ndio ya mwisho, ni kujibu maswali. Kwa ujumla, Fireside Forum inalenga kuimarisha mawasiliano na ushirikiano kati ya watengenezaji na watumiaji wa Pi Network. Natumai tumeelewana vizuri kwenye maelezo ambayo nimeelezea muda huu. Hii Fireside Forum imeundwa kwa malengo gani? Malengo yapo mengi sana, ila mimi kwa muda huu nitaelezea malengo kidogo tu. Nina imani au malengo ambayo nitaweza kuyataja hapo, natumai nyote mtaweza kuyafahamu vizuri. Lengo la mwanzo la kuletwa hii program, kuwezesha mawasiliano. Kama tulivyoelezea awali ni kwamba huu Hivi vipengele vyote ni masuala ya mtandao wa kijamii. Ni masuala ya mtandao wa kijamii, lazima kutakuwa na taarifa ya kuweza kuwasiliana watu. Mnawasiliana pale, mnapeana taarifa. Lengo la pili ni kushirikiana mawazo. Mtaweza kushirikiana mawazo kwenye hizi program, kubadilishana mawazo, mnaweza kuhendo au mnaweza kufanya mambo yote kwenye hiyo programu ya Fireside Forum. But lengo lingine ni kutoa habari kwa jamii. Na lengo la nne, na kwa muda huu ndo lengo la mwisho, ni kuelimisha wanajamii. Kwa kifupi, Fireside Forum inalenga kuimarisha ushirikiano, uwazi na maendeleo endelevu ya Pi Network kwa kushirikisha moja kwa moja na wanajamii katika safari ya mradi huo. Natumai kwenye hichi kipengele cha Fireside Forum tumeweza kuelewana. Tufahamu ni kwamba Fireside Forum kama nilivyoelezea awali, hichi ni miongoni mwa kipengele cha social media, yani masuala ya mitandao ya kijamii. Wacha niende kuelezea kipengele namba 2 ambacho kinaitwa social profile. Awali ya yote, kwanza tufahamu ni kwamba nini maana ya social profile. Social profile ni sehemu ya akaunti yako kwenye programu ya Pi Network inayokuruhusu kuunda na kudhibiti taarifa zako binafsi na maelezo mengine ambayo yatasaidia kujenga mtandao wako wa kijamii ndani ya mfumo wa Pi Network. Hiyo ndio maana ya social profile. Na tufahamu ni kwamba social profile ipo ndani ya Fireside Forum. Unachoweza kukituma kwenye Fireside Forum kinakuja moja kwa moja kwenye social profile. Natumai tumeelewana vizuri hapo. Post yoyote ambayo utaweza kuituma kwenye Fireside Forum itaenda moja kwa moja kukaa kwenye social profile. Tuende moja kwa moja tufahamu ni sababu gani ambazo zimeweza kupelekea kuundwa kwa hichi kipengele cha social profile. Kuna sababu nyingi sana, lakini kwa muda huu nitaelezea baadhi ya sababu ambazo zimeweza kupelekea kuundwa kwa hii program ya social profile. Sababu ya kwanza ni kujenga jamii ya kuaminiana. Sababu ya pili ni kuhamasisha ushirikiano. Sababu ya tatu ni kudhibitisha utambulisho. Sababu ya nne ni kukuza ushiriki wa watumiaji. Sababu ya tano ni kuwezesha mawasiliano, na sababu ya sita na ya mwisho kwa muda huu ni kuimarisha usalama. Kwa kifupi, social profile ya Pi Network imeunda ili kujenga na kuimarisha mtandao wa kijamii unaoaminika na unaohamasisha ushirikiano na ushiriki wa watumiaji. Natumai tumeweza kuelewana vizuri sababu ambazo zimeweza kupelekea kuundwa kwa hichi kipengele au ya kuweza kupelekea kuundwa kwa hii programu ya social profile. Na vile vile hii kuanzishwa kwa hii social profile pia ina malengo yake. Kuna malengo mengi sana ambayo yameweza kusababishwa kuundwa kwa hii program, lakini mimi muda huu nitaelezea baadhi ya malengo. Lengo la mwanzo ni kukuza uhamasishaji. Kama tulivyoelezea awali ni kwamba hizi program ni masuala ya mtandao wa kijamii. Mtandao wa kijamii pia inaweza inapelekea kukuza uhamasishaji. Utakuwa na kitu chako kule, unaweza kuhamasisha watu mpaka toka kuelewa, wakakipenda kile kitu ambacho umeweza kukiposti. Hizi program ni masuala ya mitandao ya kijamii. Ina malengo ya social profile ni kukuza uhamasishaji. Lengo la pili ni kuunda jamii kubwa. Yaani wameanzisha hizi program kwa ajili ya kutengeneza community kubwa mno. Na lengo la tatu ni kuimarisha uaminifu. Na lengo la nne ni kukuza matumizi. Lengo la tano ni la mwisho kwa muda huu ni kuleta ubunifu na ushirikiano. Kiukweli Pi Network ina matumaini ya kuwa cryptocurrency inayopatikana na kutumika na watu wengi ulimwenguni, huku ikijenga jamii imara na yenye maadili. Natumai tumeelewana vizuri jamani. Na vile vile hii programu ya social profile Itaweza kusaidiaje community? Kuna mambo mengi sana ambayo inaweza kupelekea kusaidia community. Kwanza, itaweza kupata taarifa binafsi, na pili, itaweza kuleta muunganiko na watu wengine, na la tatu, itaweza kuleta taarifa za usalama, na la nne na la mwisho kwa muda huu ni kuweza kujihusisha kwenye masuala ya shughuli za michango kwenye hizi masuala ya mitandao ya jamii. Kwa mfano, maybe kuna mtu ametokea hitilafu yote, mnaweza kuhamasishana pale, mkapanga pamoja, mkashirikiana na community nyingine kwa ajili ya kuweza kumsupport mwenzenu. Na hii program ya social profile itakuwa na mambo kama hayo, kuweza kusaidiana kwenye community moja kwenda community nyingine. Ndio hivyo jamani, natumai tumeelewana vizuri hapo. Kiuhalisia, social profile ya Pi Network itasaidia kujenga uaminifu na uwazi ndani ya mtandao wa kijamii wa Pi ili kuwezesha watumiaji kushirikiana kwa urahisi na kujenga mtandao wao wa kijamii. Pia itatoa njia ya kuwasiliana na kujifunza kutoka kwa wengine katika jamii ya Pi Network. Natumai kwa maelezo hayo tumeweza kufahamu hizi programu mbili kwa timu wameweza kuanzisha hizi kwa ajili ya kuwarahisishia community ili mambo yote waweze kujikizi kwenye masuala ya Pi Network, waweze kutumia kwenye hii program yao moja kwa moja kwenye profile social. Na tukiweza kuangalia kwenye profile social, ukifungua ile profile social utaona ni kwamba kuna mitandao mengi sana, kuna mitandao kama mitano pale wameweza kuweka Instagram, YouTube. Ni kwamba hiyo mitandao ya kijamii utaweza kuitumia pale pale kwenye Pi Browser, kwenye kipengele au kwenye hiyo programu yako ya profile social. Imani yangu kubwa ni kwamba kupitia hizi programu mbili, Fireside Forum na Social Profile, itaweza kusaidia sana community ya Pi. Jamani, natumai kwa hayo maelezo ambayo nimeweza kuelezea muda huu, natumai mmeweza kuelewa vizuri. Asanteni sana. Bye bye.
Hello Tanzania, hello Kenya, hello Uganda, Burundi, Kongo na Afrika kwa ujumla. Habari za leo, habari za saa hizi. Wenu hapa Madam Rahima aka Rima Cosmetic. Hakika pioneer mmejifunza kutokana na tamko la Pi Today kwa kipande hicho ambacho kwamba kiongozi wetu amekitolea ufafanuzi katika sehemu yake hiyo. Huu ni mkakati kazi tuliopanga viongozi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunatoa taaluma kwa kipindi cha miezi 6 mpaka kufikia Open Mainnet, ili pioneer waweze kuelewa mradi wa Pi na mambo mbalimbali kwa ujumla. Msikose kufuatilia mwanzo hadi mwisho kutokana na vipindi vitakavyokuwa vinaendelea. Kwa haya machache, nikutakieni siku njema. Bye.